Majina zangu ni David Aseka, pastor wa Trinity of Living Water, Kapsabet Town. Nashukuru kwa siku ya leo. Kuna jambo nataka kulizungumza kuhusu nchi yetu na kuhusu kanisa. Jambo la kwanza, kuna kitendo kilichofanyika jana pale Kakamega, kilichoonekana kwa runinga ya taifa hii ya Kenya. Kuna mazishi ya chief ambayo ilifanyika jana, na ya ajabu, wanasiasa badala ya kwenda kuomboleza mpendwa aliyeondoka kwenye uso wa nchi, aliyelala, walipeleka siasa mahali pale na kuwafanya vijana waanze furugu kwa mazishi ya mwenda zake, wakavunja heshima ya marehemu na jamii. Jambo hilo ni jambo la kuvunja moyo sana, mpaka mfu akakosa heshima yake, akazikwa haraka kwa sababu ya furugu ya wanasiasa. Nashutumu hicho kitendo kabisa, hakifai machoni pa Mungu. Wanasiasa tunawapenda nyinyi watu wa Mungu, lakini kitendo ambacho mmefanya yafaa muombe msamaha kwa Mungu na muende muombe msamaha yule mama mjane na hiyo family. Governor wa Kakamega na Ekesa, mlifanya makosa makubwa sana. Ni chukizo ambalo mlileta, na msipoangalia mkalichukulia jambo hilo hivi hivi, mmejichengea ghadhabu ya Mungu juu yenu. Watu wote ambao hawampendi Mungu vile mmefanya, Yohana 3:36, ghadhabu ya Mungu iko juu yenu. Kile mtendacho kitawarudia. Mlifanya makosa makubwa sana. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mnaweza kuona mmeenda free, lakini hilo jambo limekuwa mbaya mbele za Mungu. Namba 2, wachungaji, mabishop, naomba wanasiasa wakija kanisani aje aabudu Mungu kama wengine. Hakuna mtu special, hakuna mtu mkubwa kwa mwingine. Sisi sote ni sawa mbele pa Mungu. Mnapokuwa mnaongoza kanisa au ibada ya mazishi, lengo ni neno la Mungu. Lengo muwape wenye mji nafasi ya kuzungumza kwa mpendwa ambaye ameondoka. Ndani ya kanisa waabudu Mungu kama kawaida na waende. Wasingoje platform ya Mungu mnachukua mambo yenu kwenda pale kufanyia siasa, kujitafutia umaarufu au upingwa ndani ya kanisa. Nashutumu jambo hili kwa moyo wangu wa dhati. Nyumba ya Mungu ni takatifu. Mhubiri mlango wa 5 mstari wa kwanza, jitunze sana mguu wako unapoingia mahali la Mungu lilipo. Aidha utabarikiwa hapo, aidha umekuja kuchukua laana mahali pale, na uende hiyo laana kwa nyumba yako au na baraka katika nyumba yako. Kile ufanyacho ndicho kitakacho kurudia, kiwe kizuri ama kibaya. Tuwe makini sana wanasiasa. Kama unataka kuzungumza na watu, ngoja ibada ya iishe, uende uzungumze watu nje ya lango la kanisa, ama uende ukata permit, Upeleke watu stadium, tutakuja kukusikiliza. Lakini compound ya kanisa, wachungaji wote, wachungaji, tusilete chukizo kwa Mungu. Wanasiasa wamekataa kuja kuabudu Mungu sana kila Sunday, wanangoja siku maalum jambo limetendeka ndio wakuja kutuonyesha hapo maarufu. Hiyo sadaka yenu, hizo pesa zenu, hata ni heri msilete, heri msilete, kwa sababu mnaonyesha tabia mbaya. Wachungaji, iweni macho, tulinde kazi ya Mungu, tulinde neno la Mungu. Neno la Mungu lisitukanwe na wanasiasa. Hilo jambo msiwapatie maiki. Asimame akija ikiwa ni kanisani ama kwa mazishi, asimame aseme jina lake. Usimpatie kipaza sauti, maana atazungumza mambo kilio kinyume na neno la Mungu, hasungumzi neno la Mungu. Naomba hayo kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Taifa la Kenya limekuwa taifa la heshima, taifa ambalo linalomcha Mungu, lakini Mungu anaona vibaya kwa taifa la Kenya kwa sababu maneno yanayotoka kwenye midomo ya wanasiasa hayampendezi Mungu. Kwa hivyo wachungaji, mabishop, Mungu atufungue macho, tusiruhusu dhambi ikatawala taifa la Kenya. Tupinge kazi hii ambayo shetani anataka kuleta katika taifa la Kenya, na nchi yetu itakuwa nchi ya amani, nchi ya furaha, na nchi na sifa yake itaenea katika ulimwengu. Tumetoa sifa ya Kenya kwa mambo yetu ya midomo. Midomo inanena baraka, midomo inanena uongo. Tutoke kwa jambo hilo, na Mungu ataturehemu na taifa la Kenya itakuwa na uthamani wake tena vile lilivyokuwa hapo mwanzo. Mbarikiwe sana. Mimi nilisema ni Pastor David Aseka, Trinity of Living Water, mji wa Kapsabet. Amen.